Salam. Asalamu alaikum. Hapo sawa? Basi hapo hakuna shida. Unajua bana, kama kiongozi hapa alivyowaelezea wazazi wetu kwamba wazazi wetu walikuwa vizuri kwenye malezi, wamemlea vizuri kidini, na ameelezea kimapana zaidi kwamba mwanamke wake ni mtu mzuri sana. Ila kuna jambo moja. Wewe umetueleza kwamba hebu tueleze kwanza ulimpataje, kwa sababu sisi tumefanya ulinzi mkubwa, sijui ikawaje ukamtoa nyoka pangoni, ilikuwaje? Kwa sababu tusanue ili kuna wengine wengi ambao wako hapa wako chini chini, tusanue hii noma ili isije kuwa kubwa zaidi, kwa sababu ashasema hapa mbuzi kafia kwa muuza supu.
Na kaka unashangaa.
Sasa tujui mbuzi upi sasa.
Maana pale kuna geti kali, ulipitia upenyo gani wewe?
Yaani kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba hapana, hapana, hapana.
Au ulipata FB? Pigeni makofi mengi sana, hajapatikana kihuni huni huyu.
Ningependa kuelezea kwamba apart from huyu mtu kuwa mke wangu mtarajiwa,
Jamani, akiongea hivyo mjue kwamba ni Muhaya. Pigeni makofi haraka.
kidogo familia ya mzee Saidi imekuwa ni familia karibu sana pamoja na familia yangu pia. Kwa hiyo swala la kumpata bibi alikuwa gumu sana kwa sababu pale pamekuwa nyumbani tangia zamani sana. Kwa hiyo nilikuwa ni mtoto wa pale.
Kwa watoto karibu chai na barua ya mpenzi hapo.
Naam, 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 naam.
Ukarimu ndio umeanzisha haya mambo, ukarimu wa familia hii. Wapigeni makofi mengi sana hao. Walimhudumia kama mtoto wake, chai ya asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha usiku. Laleni tu huko huko, nyinyi watoto wetu. Sasa leo tunafanya mambo vigelegele.
Unajua kumpata msichana ni rahisi sana. Yaani msichana kumpata ni rahisi sana, lakini kumpata mwanamke au kwa namna nyingine life partner ni mtihani kidogo. Kwa hiyo kwa ukaribu nilivyokuwa naenda kwa mzee Saidi, na ni watu ambao tumekuwa nao, ni watu ambao ni familia yenye upendo sana. Kwa hiyo the way walivyokuwa wananitreat na kaka zangu, dada zangu, kwa hiyo humo humo.
Jamani, nimesema akizungumza Kiingereza pigeni makofi kwa ajili ya Wahaya.
Sina sifa za kihaya, nilichojaliwa mahaba.
Kwa hiyo hili swala sio kwamba lilikuwa rahisi sana bwana Emily, sio kwamba lilikuwa rahisi, ni mtihani kwa sababu kubadilisha bwana
Wachanganyie tena, wachanganyie tena, pige makofi.
yatakuja inshallah. Kutoka kwenye ukaka udada kuja kwenye ushemeji au mke ni mtihani. Kwa hiyo hili swala lilikuwa jepesi sana. Bibie alikuja na masuala ya you know I respect you a lot, you are like my brother.
Makofi, makofi.
Kwa hiyo hivi vitu vipo, lakini alhamdulillah mwisho wa siku, kwa sababu ni kijana ambaye nimekulia pale na ananifahamu mwenendo wangu na nini, kwa hiyo haikuwa ngumu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, na mimi alhamdulillah nilipita humo humo. Na
Jamani, pigeni makofi mengi sana sana. Asante sana.
Kwa hiyo tupunguze mazoea au?
mazoea sio ya kupunguza, kwa sababu mzee, nakumbuka kuna kauli moja alizungumzia mzee wangu Sudi pale, aliniambia bado hatujamfilisi bado, anao wengi. Kwa hiyo vijana mazoea msipunguze, alhamdulillah.
Tumefungua kontena moja leo. Kwa ajili ya muda nipatie mic sasa. Kwa ajili ya muda nipatie mic. Shughuli zinaendelea. Pigeni makofi mengi sana kwa ajili ya kaka wa bibi harusi. Maana tungeenda kusema nikupiga faini nipe milioni 1 hapa wakati hatukuja nayo. Tuna dola sisi Wahaya.